Nasaha 24 TV.
أما بعد يا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، أي استمر في عبادة الله حتى الموت وليس إلى نهاية رمضان. Ninaihusia nafsi yangu mara ya pili yenye waja wa Allah juu ya kumcha Allah, nako ni kuendelea kumtii na kumheshimu na kumwabudu Allah. Na Allah akasema, muabudu Mola wako mpaka kifo chako. Hayo ndio maelekezo ya Rabbania. Na usimwabudu Mola wako mpaka mwisho wa Ramadhani. Amesema muabudu Mola wako mpaka mwisho wa maisha yako. Istamir, endelea kumwabudu Allah mpaka akhir lahdha, pumzi yako ya mwisho. Pale unapoivuta ya mwisho unasema la ilaha illa Allah, inatoka, hauirudishi tena ili uhai uendelee. Huko ndo mwisho wa ibada yako. Yeyote ambaye anakuja kusali Ijumaa kwa ajili ya agane na Ramadhani, Ramadhani inaondoka, lakini Mola wa Ramadhani yupo. Mola wa Ramadhani yupo. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Qala al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri anasema rahimahullah, inna Allah lam yaj'al li'amali al-mu'min ajalan duna al-maut. Muumini hajajaliwa ibada maalumu kwamba aifanye kwa mwezi wa Ramadhani tu, ukiisha mwezi wa Ramadhani stop. Bali stop iwe ni kifo chako. Na hayo ni maneno ya Hasan al-Basri. Min alamati qubuli taa, ndugu zangu, miongoni mwa alama ya kujulisha kwamba wewe Ramadhani yako imekubaliwa, an yatba'uha al-abdu bita'atin ukhra, aendeleze taa nyingine baada ya taa hii kuondoka. Yaqulu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kunu liqubuli al-amali ashadd ihtimaman minkum bil amali, kuweni na ihtimam, bimaana kuweni na ghera, kuweni na ari kwamba amali yetu itakubaliwa, amali yetu itakubaliwa, amali yetu itakubaliwa. Faman kana yusalli fi Ramadhan, faman kana yusalli fi Ramadhan, yule ambaye alikuwa akiswali mwezi wa Ramadhan, falyuhafidh as-salatu ba'da Ramadhan, azihifadhi sala zake zote baada ya Ramadhan. Waman kana yaqra'u al-Quran, na yeyote aliyokuwa akisoma Quran, wako waliopata khatma moja, wako wamepata khatma mbili, wako waliomaliza juzuu moja, wengine walimaliza nusu juzuu. Waman kana yaqra'u al-Quran, yeyote aliyojizoesha kusoma Quran baada salati al-fajri, baada adh-dhuhri, alisoma Quran baada salatu tarawih, falyastamir, aendelee na tabia hiyo nzuri. Waman kana yaqumu al-laila, na yule aliyekuwa akijizoesha na amezoea kusimama usiku, kana yusalli tarawih wa kana yusalli alwitra, alijizoesha kuswali swala ya tarawih, swala ya tarawih ya rakaa 8 ikijumlisha na rakaa 3 11 ameziswali mwezi mzima. Swala ya tarawih rakaa 20 akajumlisha na rakaa 3 zikawa 23 akaziswali zote. Waman kana yaqumu layl, yeyote aliyekuwa akisimama usiku, wallah, fala yatruku qiyama al-layl, asiache kuswali kisimamo cha usiku, ni muhimu sana, walau rak'atain, hata angalau rakaa 2 aziswali qiyamu layl. Waman kana yatasaddaq, na yeyote aliyojizoesha, wallah, kuna watu walipika uji mwezi mzima wamepeleka msikitini, kuna watu wameleta mchele na kupeleka misikitini mwezi mzima, kuna watu wamenywesha watu maji kipindi cha tarawih, watu walainishe koo ili wasimame vizuri mwezi mzima. Tasaddaqu, walitoa sadaka. Fala yaqta'u sadaqa, Sadaka hiyo isikatike, ikhwana fillah. Maisha bado yanaendelea, wahitaji bado wapo, masikini bado wapo, mafakiri bado wapo. Babu sadaqa ma zala maftuh, mlango wa sadaka bado uko wazi. Ndugu zangu katika imani, inna minan nas, wako katika watu, man ya'rifu Allah fi ramadhana faqat, utambuzi wake kwa Mola wake ni Ramadhani tu basi. Fa idha intaha Ramadhan, Ramadhani ikiisha, aada ila alghaflati wal maasi, anarejea kwenye kughafilika, anaacha swala, anarejea kwenye maasi, anarudi tena kwenye mambo yake. Ayuha nasu ibadallah, enyi waja wa Allah, ninyi ndio mliopigwa muhuri kwenye vifua vyenu, muhuri wa kuachwa huru na moto. Ninyi ndio mliopigwa muhuri katika vifua vyenu kwamba fil janna baban yuqalu lahu Rayyan yadkhulu as-saimuna yawm al-qiyama, mlango watakaoingia watu waliofunga siku ya Kiyama. La yadkhul ahad, hawezi akaingia mtu mwingine ila wewe uliofunga. Fatuba lakum, hongereni wale waliofunga, mna mlango wenu special royal door ambao utaingia nao peponi. Sasa usiupoteze mlango huo baada ya Ramadhani kwisha, ukaufunga mlango huo baada ya Ramadhani kwisha. Faminna, miongoni mwetu, wakati Ramadhani inaingia aliagana na vimada, akasema vimada bye bye, naingia kwenye mwezi wa toba. Alhamdulillah, ameingia mwezi wa toba. Faqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, amesamehewa madhambi yake. Ma'al asafi shadid, Ramadhani inaondoka, siku ya kwanza tu anapiga simu, vimada sasa halumu halumu, njoeni, ule mwezi wa adhabu umeisha. Wewe utakuwa umepata hasara kubwa sana. Kuendelea kubaki kwenye mgongo wa ardhi, wewe ni hatia, wewe ni mhalifu mkubwa. Umepewa pumzi, umepewa uwezo, umepewa uhai na nafasi ya kutubia, bado unarejea kwenye maasi na madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika sisi wala katika umma huu ambao umeingia katika mwezi wa Ramadhani, Ramadhani mpaka inaondoka. Allah ametusamehe na tusirudi katika maasi. Ndugu zangu katika imani, bi'sal qaum, ni watu wabaya sana. La yaarifuna Allah illa fi Ramadhan, yani hawamtambui Allah isipokuwa kipindi cha Ramadhan. Hawa ni watu wabaya sana. Inna rabba Ramadhan, hakika ya Mola wa Ramadhani, huwa rabbu Shawwal, na ndio Mola wa mwezi Shawwal, na ndio Mola wa miezi mingine iliyobaki. Kwa hiyo tumuendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hata baada ya Ramadhani kuondoka. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha baada ya Ramadhani kisha akafunga 6 days, siku sita zinaitwa sita tu Shawwal, kana kasiyamu dahr, kwenye package yake anahesabika mbinguni, huyo ni sawasawa na mtu aliyofunga mwaka mzima siku 365. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala siyamana, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala taubatana, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala salatana wa sujudana wa taubatana. Hakika ya Allah yu hai, haondoki, hapepesi jicho, yuko siku zote. Ramadhana qad intaha, Ramadhani hiyo inarudi zake, lakini Allah la yantahi, lakini Allah haishi wala haondoki. At-ta'atu lam tantahi, utiifu bado haujaisha, utaendelea kuwepo. Al-ibadatu lam tantahi, ibada haziishi, bado zinaendelea. Wat-taubatu lam tantahi, toba bado itaendelea. Faman kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad intaha, wa man kana ya'budu Allaha Fa inna Allaha hayyun la yamut. Ayuha nnasu, ayuha almuslimun, ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Famadha ba'da Ramadhan, nini kifanyike baada ya Ramadhani? Ni mwendelezo wa yale yote tuliyoyafanya na tulioishi naye ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Ndugu zangu, ni furaha kubwa baada ya Ramadhani kuondoka, watu washerehekee, na tunayo imani kubwa sisi ni miongoni mwa watu ambao wamebaki na wamebakizwa kwa ajili ya mwishoni mwishoni mwa masiku haya ya mwisho kabisa. Tunawaambia na tunawaambia kheri, fahanian, hongera zao wale ambao walifunga, wale ambao walisimama, wale ambao walitoa, wale waliofuturisha wakatembelea wasiojiweza, wale ambao walifanya khairat nyingi. Hongereni, hamjapoteza chochote. Allah amehifadhi mema yenu, anawaweka mpaka siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salimin, siku ambayo haitomfaa mtu cheo chake, hakitomfaa mtu kipato chake, haitomfaa mtu sura yake, haitomfaa mtu watoto wake, wala hawatofaa mtu wake zake wala mme wako. Kitakachokufaa qalban saliman. Allahumma inna nas'aluka lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa badanan 'ala albalai sabira. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ulimi wenye kumtaja muda wote, na atupe moyo wenye unyenyekevu, na atupe mwili wenye kuvumilia matatizo na shida. Tulikuwa kwenye misukosuko, watu wamefunga, wana kiu cha maji lakini hawanywi, wana hamu ya chakula, njaa lakini hawali, wamevumilia. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wote waliosubiri. Na Allah akasema, muabudu Mola wako mpaka kifo chako. Hayo ndio maelekezo ya Rabbania. Na usimwabudu Mola wako mpaka mwisho wa Ramadhani. Amesema muabudu Mola wako mpaka mwisho wa maisha yako. Istamir, endelea kumwabudu Allah mpaka akhir lahdha, pumzi yako ya mwisho. Pale unapoivuta ya mwisho unasema la ilaha illa Allah, inatoka, hauirudishi tena ili uhai uendelee. Huko ndo mwisho wa ibada yako. Yeyote ambaye anakuja kusali Ijumaa kwa ajili ya agane na Ramadhani, Ramadhani inaondoka, lakini Mola wa Ramadhani yupo. Mola wa Ramadhani yupo. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Qala al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri anasema rahimahullah, inna Allah lam yaj'al li'amali al-mu'min ajalan duna al-maut, muumini hajajaliwa ibada maalumu kwamba aifanye kwa mwezi wa Ramadhani tu, ukiisha mwezi wa Ramadhani stop. Bali stop iwe ni kifo chako. Na hayo ni maneno ya Hasan al-Basri. Min alamati qubuli taa, ndugu zangu, miongoni mwa alama ya kujulisha kwamba wewe Ramadhani yako imekubaliwa, ayatba'uha al-abdu bita'atin ukhra, aendeleze taa nyingine baada ya taa hii kuondoka. Yaqulu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kunu liqubuli al-amali ashadd ihtimaman minkum bil amali, kuweni na ihtimam, bimaana kuweni na ghera, kuweni na ari kwamba amali yetu itakubaliwa, amali yetu itakubaliwa, amali yetu itakubaliwa. Faman kana yusalli fi Ramadhan, faman kana yusalli fi Ramadhan, yule ambaye alikuwa akiswali mwezi wa Ramadhan, falyuhafidh as-salatu ba'da Ramadhan, azihifadhi sala zake zote baada ya Ramadhan. Waman kana yaqra'u al-Quran, na yeyote aliyekuwa akisoma Quran, Wako waliopata khatma moja, wako wamepata khatma mbili, wako waliomaliza juzuu moja, wengine walimaliza nusu juzuu. Waman kana yaqra'u alquran, yeyote aliyojizoesha kusoma Quran baada salati alfajri, baada aldhuhri, alisoma Quran baada salatu tarawih, falyastamir, aendelee na tabia hiyo nzuri. Waman kana yaqumu al-laila, na yule aliyekuwa akijizoesha na amezoea kusimama usiku, kana yusalli tarawih wa kana yusalli alwitra, alijizoesha kuswali swala ya tarawih. Swala ya tarawih ya rakaa 8 ikijumlisha na rakaa 3 11 ameziswali mwezi mzima. Swala ya tarawih rakaa 20 akajumlisha na rakaa 3 zikawa 23 akaziswali zote. Waman kana yaqumu layl, yeyote aliyokuwa akisimama usiku, wallah fala yatruku qiyama al-layl, asiache kuswali kisimamo cha usiku, ni muhimu sana, walau rak'atain, hata angalau rakaa 2 aziswali qiyamu layl. Inna minan nas, wako katika watu, man ya'rifu Allah fi ramadhana faqat, utambuzi wake kwa Mola wake ni Ramadhani tu basi. Fa idha intaha Ramadhan, Ramadhani ikiisha, aada ila alghaflati wal maasi, anarejea kwenye kughafilika, anaacha swala, anarejea kwenye maasi, anarudi tena kwenye mambo yake. Ayuha nasu ibadallah, enyi waja wa Allah, ninyi ndio mliopigwa muhuri kwenye vifua vyenu, muhuri wa kuachwa huru na moto. Ninyi ndio mliopigwa muhuri katika vifua vyenu kwamba fil janna baban yuqalu lahu Rayyan yadkhulu as-saimuna yawm al-qiyama, mlango watakaoingia watu waliofunga siku ya Kiyama. La yadkhul ahad, hawezi akaingia mtu mwingine ila wewe uliofunga. Fatuba lakum, hongereni wale waliofunga, mna mlango wenu special royal door ambao utaingia nao peponi. Sasa usiupoteze mlango huo baada ya Ramadhani kwisha, ukaufunga mlango huo baada ya Ramadhani kwisha. Faminna, miongoni mwetu wakati Ramadhani inaingia aliagana na vimada, akasema vimada bye bye, naingia kwenye mwezi wa toba. Alhamdulillah, ameingia mwezi wa toba. Faqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, amesamehewa madhambi yake. Ma'al asafi shadid, Ramadhani inaondoka, siku ya kwanza tu anapiga simu, vimada sasa, halumu halumu, njoeni, ule mwezi wa adhabu umeisha. Wewe utakuwa umepata hasara kubwa sana. Kuendelea kubaki kwenye mgongo wa ardhi, wewe ni hatia, wewe ni mhalifu mkubwa. Umepewa pumzi, umepewa uwezo, umepewa uhai na nafasi ya kutubia, bado unarejea kwenye maasi na madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika sisi wala katika umma huu ambao umeingia katika mwezi wa Ramadhani, Ramadhani mpaka inaondoka. Allah ametusamehe na tusirudi katika maasi. Ndugu zangu katika imani, bi'sal qaum, ni watu wabaya sana. La yaarifuna Allah illa fi Ramadhan, yani hawamtambui Allah isipokuwa kipindi cha Ramadhan. Hawa ni watu wabaya sana. Inna rabba Ramadhan, hakika ya Mola wa Ramadhani huwa rabbu Shawwal, na ndio Mola wa mwezi Shawwal, na ndio Mola wa miezi mingine iliyobaki. Kwa hiyo tumuendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hata baada ya Ramadhani kuondoka. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha baada ya Ramadhani kisha akafunga 6 days, siku sita zinaitwa sita tu Shawwal, kana kasiyamu dahr, kwenye package yake anahesabika mbinguni, huyo ni sawasawa na mtu aliyofunga mwaka mzima.
Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Leo ni siku ya furaha, ni siku ya Idi. Waislamu wa mkoa wa Mbeya na vitongoji vyake tumeswali Idi kwa pamoja kwa upendo, amani na mshikamano. Wote Tumefurahi kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa neema, mwezi wa baraka, mwezi wa Qur'ani. Kikubwa tumehusiwa na hutuba zote kwamba tudumishe yale tulikuwa tukiyafanya mwezi wa Ramadhani, kwani yale ndio sifa za dini ya Uislamu. Tunatakiwa kutoa sadaka kwa Waislamu walikuwa sio na uwezo, kuwatembelea wagonjwa siku zaidi, kuwafurahisha mayatima siku zaidi. Zote hizi ni katika tabia njema za Uislamu. Hivyo usiwe tu Uislamu wa mwezi wa Ramadhani. Uislamu Ramadhani ni kuzidisha, lakini siku zote tunatakiwa tuwe katika maadili mema. Tunaiombea nchi yetu iwe katika endelee kuwa na amani. Tunaombea wale ambao wako kwenye machafuko, Mungu awajalie nao warudi katika amani, kwani leo sisi tumesali kwa amani, wenzetu kule wanasali bila amani. Kwa hiyo tuombee nchi yetu amani, tuwaombee viongozi wetu, Mungu awape afya njema, rais wetu pamoja na viongozi wote wa dini pamoja na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum. Kwa kweli tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuafikisha kuweza kuumaliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunapenda kutoa shukrani zake za dhati. Ramadhani ilikuwa nzuri, ilikuwa njema, hususan katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini. Tulifunga vizuri, hali ya hewa ilikuwa nzuri, wallahi tumekwenda vizuri. Lakini kubwa nataka niwahusie Waislamu wenzangu kwamba tunatakiwa tuendelee na ibada. Ramadhani kuondoka basi siwe ndio mwisho wa ibada zetu kuishia hapo. Tunatakiwa tuendelee na ibada, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia insha Allah, kwa mwaka mwingine tena Allah akitufikisha kwenye Ramadhani basi itakuwa jambo la kheri.
Na alhamdulillah tumemaliza kwa salama. Hivyo basi, naomba kwa Waislamu wote, ndugu zangu wote, tuweze kufuata maadili yaliyoko mwezi wa Ramadhani, kuweza kufunga kama tulivyokuwa tunafunga hivyo hivyo, yale maadili tusiache, kushika ibada, kufuata maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tukiwa hivyo tutaepukana mambo mengi.
Ramadhani, mwezi ambao umetufundisha mambo mengi na umetukumbusha mambo mengi. Ningependa kuwahusia ndugu zangu Waislamu kudumisha amani, upendo, mshikamano na tuendelee na kufanya ibada kama tulivyokuwa tukifanya hapo awali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuendelee kusaidiana, kukaribishana na mambo mengineyo ya heri kama hayo tuliokuwa tukiyafanya inshallah. Walhamdulillahi rabbil
Ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah alayhi salatullah alayhi salatullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah alayhi salatullah alayhi salatullah. Children are wearing new clothes, bright colors fill the streets. Their faces full of laughter, their pockets full of sweets. Let us rejoice indeed. This is the day of Eid. Let us rejoice indeed, for this is the day of